Mwamba anaagizwa apeleke package na bosi wake juu ya kilele cha mlima, ila gari anayotumia mwamba ni gari ya mashindano mazee. Cha kushangaza huyu jamaa apunguzi mwendo hata kona iwe na nyuzi laki milioni, afu ana drift mbaya mbovu. Saa kati anapandisha aliwapita maprofessional wa mashindano ya magari shwa mbele. Ile kufumba kuchungulia mwamba yupo. Wale mafundi wa mashindano wazee hawaamini babake, wakabaki tu wanashangaa huyu ni nani aliyetupita hapa. Saa jamaa aliyekuwa ameagiza spare akawa anapiga simu ili kujua mzigo umefikia wapi. Saa alivyogundua kwamba bosi amemtuma mwosha magari, jamaa akamaindi bwana. Jamaa baada ya kumaindi akasema, madam, naona mazoea yamezidi, inabidi unionyeshe huko unakopashia mzee. Jamaa akawa anasema hivi, kwa barabara ya mlima ilivyojikunja kunja, afu kila kona ni kitonga, unamtuma mwosha magari alete spare, afu mimi wateja wanasubiri huku mzee. Huyo mwosha magari wako akila mbanga unarudisha hela ya spare na hela ya ufundi, huyu mteja akiondoka kwenda gereji nyingine mzee. Sasa jamaa hajamaliza kubwata, mara mwamba ametimba baba. Jamaa akawa anashangaa huyu mwamba anaendeshaje, kwa sababu jamaa ameendesha magari kwenye hiyo barabara ya huo mlima zaidi ya miaka 30. Na jamaa sio kwamba tu ni dereva bali pia ni professional mechanical engineer mazee. Ila ilikuwa inamchukua kama nusu saa mpaka saa kufika juu ya mlima. Sasa jamaa amewezaje kufika juu ya mlima ndani ya dakika 5 babake? Alivyouliza huku akiwa anashangaa, mwamba akadanganya akasema kwamba alipita shortcut. Sasa bosi ni mwenyeji kwenye huo mlima, anajua kabisa kuna main road moja na mnaga shortcut babake. Sasa wakati wanaongea, mtoto wa bosi alikuwa ashafunga spare zilizoletwa kwenye gari moja ya mashindano ya bei mbaya. Sasa ile anataka kuwasha gari, jamaa akamzuia akamwambia spare zilizoletwa ni za viwango na ni nzito kinoma, kwa hazifai kufungwa kwenye gari ya mashindano ya aina hiyo. Kulingana na setup ya gari, ukilazimisha kuwasha, aisee, wakishua kitakulamba mzee. Ila mtoto wa bosi akaleta mashauzi akamwambia, babu nitue, afu wewe muosha magari tu, hujui chochote kuhusiana na mfumo wa magari. Dogo akaenda kuwasha gari kudadadadeki. Ile kuwasha tu moshi ukaanza kutoka kwenye injini mzee, kila mtu akajua aha, mwamba alikuwa yuko live baba baba. Sawa, ni wenye gari wakawa wametimba kuja kuchukua gari yao, na wakasema thamani ya injini na spare walizoharibu ni dola za Kimarekani kama milioni 10 hivi. Ukija bongo huku ni kama bilioni 625 hivi. Kidogo kikaisi masiara bana, kikasema bilioni 625 za nyoko. Mwamba ikabidi awatajie bei ya bawa la nyuma linauzwa kama dola milioni 5, kibongo bongo hiyo ni kama B 12.5 mzee, ambayo hiyo imetengenezwa kwa carbon fiber, yani vinyuzi nyuzi vya carbon wazee. Alafu shock up na turbo ni za viwango heavy, ni kama B 12.5 zingine babaki. Mwamba akosei, unaambiwa. Bosi ndo akagundua kwamba toto lake limezingua kinoma, ila hata wangefanya hiyo kazi ni aje kukamata hizo noti zilizotajwa ni kipengele mzee. Kwa hiyo wakamwambia bosi, ukitupa kibali cha kutumia barabara ya huu mlima kwenye mashindano hautalipia hata 100. Bosi akawaza mzee, alitengeneza barabara ili wanakijiji wale masafa salama mzee. Kwa akiwapa wauni wanakijiji inabidi watafute pa kupita. Kwa ikabidi akatae tu. Wauni wakasema sawa basi bilioni 625 zetu inabidi ziandaliwe kudadada. Sasa captain wa timu yao wale wauni akawa ameona ile chata ambayo iliwaachia manyoya kule njiani mzee. Captain akaona kama nitampata huu mwamba kwenye timu itakuwa unyama kinoma, ikabidi atimbe pale. Sasa hapo tukutane part 2 wazee. Hiyo ya pili ni ya moto wazee, noma.